Acha ulevi.
Acha ulevi.
Unapata hela, unatumia zote kwenye pombe.
Acha ulevi. Acha ulevi. Acha ulevi.
Amka, acha ulevi.
Acha ulevi.
Oh, hapajauma popote,
Acha ulevi.
Acha ulevi,
hapajauma,
Unaacha watoto wanalala na njaa,
unapata hela unatumia zote kwenye pombe.
hapajauma.
unamwacha mke wako unamwacha na njaa,
Acha ulevi, unatesa mke.
Hapajauma, hapajauma,
unamwacha na njaa. Acha ulevi.
Leo
hapajauma,
Acha ulevi, acha ulevi.
tutakushikisha, tutakushikisha adabu.
Acha ulevi, acha ulevi.
Leo tutakushikisha adabu.
Unaacha watoto na njaa, unaacha watoto na njaa.
Acha ulevi, acha ulevi.
Acha ulevi, acha ulevi. Acha ulevi, acha ulevi.
Leo tumekwambia, leo tutakunyosha.
Acha
Acha ulevi. Acha ulevi.
acha ulevi. Kwani unaacha watoto bila chakula?
Unatesa mke, watoto wanatembea na nguo zimechanika.
Acha ulevi. Unamwacha mke wako anateseka kule.
Usitese mke. Acha ulevi.
Acha ulevi, acha ulevi.
Ndugu hatasikia.
Acha ulevi.
Samani ndugu, nimechoka bwana. Sije tukaua bure bwana.
Bwana, usije tukaua huyu.
Hii kazi hii imetuchosha kabisa.
Usije tukaua bwana.
Sije tukaua hii shida, hii shida nyingine imetushinda.
Hii kazi imetushinda hii. Hii shida nyingine bwana.
Kwa kweli sije tukaua.
Usije tukaua.
Wacha ulevi. Acha ulevi.
What?
Tatu. Acha ulevi.
Acha ulevi.
Acha kutesa mke.
Acha ulevi.
Hela unapata unamaliza kwenye pombe.
Acha ulevi. Acha ulevi.
Acha ulevi.
Acha ulevi.
Leo tunakushikisha.
Acha ulevi.
Acha ulevi.
Acha ulevi.
Kila siku tunakuonya hautaki.
Acha ulevi. Acha ulevi.
Acha ulevi.
Acha ulevi.
Ukipata.
Ina matatizo. Oh, pombe inaleta musiba. Jamani, pombe inaleta dharau.
Oh, pombe ina madhara, inaleta aibu, inakufanya udhalaulike, inakufanya uwe mnyonge, huwezi kufanya kazi sawa sawa, inakuchelewesha ofisini, majukumu yako yote yanakuwa ya kizembe. Pombe ina madhara, itakupunguzia heshima, itakufanya uwe mnyonge, itakufanya uwe duni, watoto wako watakudharau, mke wako atapata shida, mume wako atakuita cha wote kwa sababu ya ulevi wako. Maamuzi yako yote yatakuwa mabaya kwa sababu utatumia ufahamu sio wako. Pombe ina madhara we, jaribu kutumia ufahamu wa kimungu. Pombe itakufanya ujirahisi sana, maamuzi yako yote yatakuwa mabaya, maana utatumia ufahamu sio wako. We, pombe ina madhara oh. Ay, ngoja nikusimulie kahadithi kidogo. Twende hapa. Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, mwisho wake uma kama nyoka, huchoma kama fila. Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari. Kazi ya pombe hiyo. Au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Hey. Utasema wamenichapa, wala sikuumia, wamenipiga, wala sina habari. Nitaamka lini? Nitazidi kuitafuta tena. Inaleta mvuto wa kuitafuta tena na tena, ingawa inakutoa akili. Eti unalala juu ya mlingoti, ni kama eti umelala kitandani. Sikia habari yake utakapodondoka. Hayo ni madhara ya pombe. Na hiyo ni Mithali sura ya 23 kuanzia mstari wa 31 mpaka wa 35. Soma hapo uone habari yake.
Shikisha. Acha ulevi.
Acha ulevi.
Kila siku tunakuonya.
Acha ulevi.
Hautaki.
Acha ulevi.